Ento tenkop nadua.
And we go to another part of the country now, where DCP leader Rigathi Gachagua is currently receiving defectors from other parties to DCP. At the DCP headquarters here in Nairobi, we cross over now to listen in to those ongoings.
Nairobi, we have no contest. Nairobi belongs to the United Opposition. DCP, Wiper and Linda Mwananchi. UDA is not a factor. ODM ya Oburu is not a factor. So siasa ya Nairobi ni tamu sana, si ndio? So ni makuzo hapo watapigana kidogo kidogo, na makuzo wataelewa, makuzo wapendane wasipendane, makuzo wakae pamoja wasikae pamoja. The family will prevail. Nikimalizia Nairobi niseme, unajua huyu Kasongo nimesukuma yeye analia kama panya imeshikwa na mtego. I am actually now setting the agenda for William Ruto. Juzi nilikuwa Narok pahali Narok East, amekimbia hapo leo. Nikaenda Emurua Dikirr, kesho anaenda huko. Hii mtu nimemrudisha nyumbani. I've confined William Ruto back home. He is struggling at home. Nimeenda hapo nimeongea na Wakipsigis wote wameingia DCP. Anakimbia huko kesho. Mimi nikwambie naye Soprano nimeconfine yeye Tharaka. Si ndio? Mimi nataka ni confine William Ruto kwa Wakalenjin, naye Soprano ni contain yeye kwa one constituency inaitwa Tharaka. The rest of Kenya yote tutafunga. Sasa wewe Kasongo ukienda Emurua Dikirr, because nilikuwa hapo, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima. Hawa Wakipsigis wanalia hata kuliko watu wengine Kenya. Wewe unaenda hapo kesho, wacha nikuulize swali Kasongo. Ulikuwa hapo tarehe 6 mwezi wa 3 mazishi ya marehemu Johana Ng'eno. Ukaahidi watu ya Emurua Dikirr ya kwamba watu 12,000 wale waliondolewa Mau Forest utaweka pesa kwa budget uwapatie. Ukienda hapo kesho vile haiko kwa budget, utawadanganya namna gani? Wewe umeenda nyumbani kudanganya watu ya nyumbani. Ulisema 12,000 people utaweka pesa kwa budget. Video iko hapo. Sasa unaenda huko kesho, nimeangalia budget, hii pesa hukuweka, utawaambia nini? William Ruto ulienda hapo ukadanganya hawa ya kwamba eka 5,000 ya ile shamba ya marehemu Cheluget utaweka pesa uwanunulie. Ukasema umeongea na familia, hii pesa hapana iko kwa budget. Ukienda hapo kesho utawadanganya namna gani? Ulienda hapo Kasongo the same day ukasema 1500 acres ya Angata Barikoi land ambayo wewe mwenyewe umenyakua, ukasema utawanunulia hiyo shamba. Hiyo shamba bado nunua, na hata kama utanunua, utanunua kutoka kwa wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio umenyakua hii shamba. Sasa ukienda Dikirr kesho utaenda kudanganya hii watu nini? Ulisema siku hiyo ya kwamba utaweka milioni 750 million katika Masai Mara University, uweke college, constituent college hapo Dikirr. Ukasema utaweka hii pesa kwa budget, nimeangalia hakuna. Utaenda na uongo gani ukienda Emurua Dikirr kesho? Ukasema ya kwamba ukiwa hapo ukasema artist utawapatia 20 million. Sasa hiyo 20 million ubebe kesho uwapatie, kwa sababu bado tangu.